Watu waliopewa ilmu, yani wale maulama wanavyuoni. Inna man ihtafala bihim, hakika yule ambaye atasherehekea pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, waqtada biadatihim, na akaamua kuzifuata ada zao, mila zao, fala shaka, wala hapana shaka, annahu minal mutashabbihina bihim, kwamba huyo ni miongoni mwa wale wanaojifananisha na watu hao. Wa hadha la yajuzu, na jambo hili wala halifai, liannahu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu yule ambaye atajifananisha na watu fulani ajue na yeye ni miongoni mwa watu hao. Wapenzi katika imani, hakuna asiyejua ya kwamba tupo katika mwaka mpya ambao hautuhusu. Huu ni mwaka ambao kwamba mpya unaoingia haumuhusu Muislamu sikio wala ndewe. Ndewe ni hii, sikio ni hili, kwamba mwaka huu haukuhusu wewe Muislamu kwa aina yoyote ile, mpaka uungane na watu hawa kwa ajili ya kwenda kusherehekea jambo kama hili. Leo si ajabu kuna watu jana waliweza kukesha wakisubiria saa 6:01 ili mwaka mpya ufanye nini? Uingie. Wakakosesha watu amani, wakawa ni wenye kupiga baruti, wenye kupiga nyumba za watu, wale wanafanya matukio mbalimbali. Haya masala ambayo walioyafanya watambue wamejifananisha na wasiokuwa Waislamu. Na kama wamejifananisha na wasiokuwa Waislamu, basi watambue wao wameungana na wale ambao kwamba waliofanya mambo haya ambao ni makafiri. Leo maal asafi shadid, pindi unapomuuliza Muislamu leo ni tarehe ngapi Kiislamu na ni mwezi wa ngapi Kiislamu, wallahi hawezi kukwambia. Ni wachache ndio ambao wanafuata tarehe yao ya Kiislamu, lakini wengi leo tunafuata tarehe isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa sababu gani tunaifuata tarehe isiyokuwa ya Kiislamu? Kwa sababu ya mshahara huwezi kuupata mpaka ufuatilie kalenda isiyokuwa ya kwako. Na ukija ukiangalia haya masala ndiyo yaliyojaa katika nyumba. Ikiwa baba mwenyewe hafahamu tarehe yake ya Kiislamu, fama balu la aulad, itakuwaje wale watoto ndani ya nyumba? Watoto ndiyo kabisa wamekuwa marehemu, hawana uwezo wa kufahamu chochote kulingana na tarehe yao ya Kiislamu. Falidhalik, kwa ajili hiyo, la yajuzu lilabdi, haifai kwa huyu mja wa Kiislamu an yatashabbaha bihim, kujifananisha na watu hao, fi a'yadihim, katika idi zao. Leo ni sikukuu, ndio maana leo ukiuangalia msikiti umepwaya, msikiti leo ni mtupu. Kwa sababu gani? Wengi wanaoswali ndani ya huu msikiti ni wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi hao wengi sasa hivi leo wanaswalia kwenye misikiti ya sehemu zao wanazoishi. Kwa sababu gani? Wako katika sikukuu ya mwaka mpya. Msiniseme vibaya, lakini allabibu bil isharati yafham, mwenye upeo wa akili kwa ishara tu anapoangalia huwa anaelewa kwamba watu hawa sasa wako majumbani wanasherekea mwaka mpya ambao hauwahusu. Kwa hiyo ndio hapa anasema huyu bwana, Falidhalika, na kwa ajili hiyo, la yajuzu lilabdi, haifai kwa mja wa Kiislamu an yatashabbaha bihim, kujifananisha na watu hao, fi a'yadihim, katika idi zao, wa an yahtafila biha, na kusherehekea pamoja na watu hao haifai, wa an yudhhiraha, na wala kujidhihirisha kwa kuisherekea ile pia haifai, wala an yabi'ahum ashiyaa yu'adhimuna biha ihtifalatihim li'ayadihim, wala Muislamu hafai kuuza bidhaa ambazo kwamba zitakuwa zinatukuza ile sikukuu yao katika kulisherehekea jambo kama hili. Mfano, leo kuna biashara si zinakwenda kwa msimu, tuelewana vizuri eh? Mvua ikianza kunyesha biashara huwa inabadilika. Kwa sababu gani? Lazima mtu atanunua mwamvuli kujistiri mvua ile, si ndivyo inavyokwenda? Ikiwa hali ya anga imebadilika, ni msimu wa baridi, watu wataanza kuuziwa masweta haya. Kwa sababu gani? Ni kipindi cha baridi. Ukienda na vitu tofauti, basi ina maana biashara yako itadoda, itadorora. Kwa hiyo bila shaka kuna baadhi ya watu ambao pia ni Waislamu wamekuta kwamba huu ni msimu ambao kwamba wa mwaka mpya. Bila shaka kuna vitu ambavyo vinaendana na mwaka mpya, itabidi wavinunue wawauzie wasiokuwa Waislamu. Kwa njia moja au nyingine umeshiriki katika kusherehekea Idi yao. Tuelewana vizuri shekhe? Una duka sio? Wauza baluni hizi, si tunaita vibofu. Ukaamua kuvinunua kwa wingi kwa sababu ni mwaka mpya, watu watakuja kununua, umeshiriki. Ukanunua baruti hizi, ukasema ya kwamba huu ni mwaka mpya, watu watakuja kununua, umeshiriki. Sasa Muislamu hatakiwi kushiriki kwa aina yoyote. Leo mfano, kuna mtu anaweza kukuuliza, shekhe, afwan bwana, lakini kuna tatizo moja, huwa tunahitaji kuwazuia watoto wetu wasiende kwa majirani kwa ajili ya kwenda kuisherehekea siku hii. Leo nimeamua kupika pilau au biriani, lengo langu watoto wale wasiende kutolea macho pilau za watu za mwaka mpya. Je, itakuwa nimeshiriki na mimi? Umeshiriki. Tuelewana Kiswahili lakini sio mimi bwana, mkatoka na jina langu shekhe. Yule bwana yale maneno aliyoyaongea bwana hayakunifurahisha. Basi ambaye hatokufurahisha ni mtume wako aliyesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa leo inastaajabisha, mtu anakutana na asiyekuwa Muislamu au na Muislamu mwenzake, anamwambia Happy New Year. Na watu wameambiana sana asubuhi ya Mungu mpaka kufikia sasa hivi, sio? Heri ya mwaka mpya bwana, nashukuru bwana, nimeingia mwaka mwingine. We, huu ni mwaka wako wa kuhusu kweli wewe? Wala mwaka wako wa Kiislamu huujui, wenda sherekea mwaka ambao haukuhusu. Happy New Year hiyo ya shangazi yako ama ya mjomba wako nani, haikuhusu kabisa. La yajuzu dhalika, halifai jambo hilo, kama nasu alayhi Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, kama alivyoliwekea dalili jambo hilo Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi kitabihi, katika kitabu chake Iqtidau Sirata Almustaqimi Mukhalafatu Ashabul Jahim. Hayo maneno utakwenda kuyapata kwenye kitabu cha Sheikhul Islam kwamba kusherekea Idi isiyokuwa ya kwetu hatufai kulifanya hilo.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.